Kampeni ya Wekundu wa Msimbazi Simba ya maandalizi yao kuelekea mchezo wa kimataifa kunako Kombe la Shirikisho barani Afrika umeanza kwa sare ya 1-1 katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Sare ya bao kwa 1-1 ndio imeweza kutamatisha huo mchezo, Leonel Ateba akiingia kambani mara baada ya kupewa nafasi kwa mara ya kwanza akiwa katika uzi wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo yameenda hivyo kwa upande huo, dakika 90 zikishuhudiwa moja kati ya mchezo bora kwa kila ambaye ameweza kutazama. Kuna mtu alidiriki kusema kwamba ni moja kati ya mchezo ambao ni kama ulikuwa ukiutazama ni kama upo katika michuano rasmi ya kimataifa kama Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini bila kusahau michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika, kwa namna ambavyo timu zote mbili zilikuwa zina uhitaji na huo mchezo. Kubwa zaidi ni maandalizi na kujiweka sambamba katika huo mchezo. Kocha wa Al Hilal Ibenge aliweka wazi kabla ya mchezo kwamba wanachokihitaji ni ushindi katika huo mchezo, na hapa wamekuja kuhakikisha kwamba wanaupata ushindi huo, kwa sababu malengo makubwa ni kujiandaa, kujiweka vyema katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambao wao wapo huko wanaweza kushiriki. Lengo la Fadlu Davids pia kocha ndo hilo, kuhakikisha kwamba anaendelea kukiimarisha kikosi chake licha ya kwamba tayari Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ilikwisha kuanza na tayari walikwisha kucheza michezo takriban miwili, lakini kubwa zaidi ambacho kinaweza kuangaliwa hapo ni namna ambavyo sasa hivi ligi imeweza kusimama na wana muda mrefu hadi kuiendea tarehe 13 ambao ndo mechi inatazamiwa kwenda kucheza Kombe la Shirikisho barani Afrika. Hivyo wamejiweka vyema kuhakikisha kwamba katika muda huu mfupi ambao ligi imesimama wao waendelee kupata mechi za kirafiki. Hivyo kocha Fadlu Davids ameweka wazi kwamba bado anahitaji mchezo mwingine wa kirafiki ambao atahakikisha kwamba anaendelea kukiboresha kikosi chake licha ya kwamba wachezaji wake wengine tayari wapo katika michuano, wapo katika timu zao za taifa kuendelea kuzitumikia, lakini hajataka kukaa kizembe, bado ana swala zima la kuweza kukiandaa kikosi chake kwa ukubwa zaidi kwa wale wachezaji ambao bado hawajapata nafasi kwenda kuzitumikia timu zao za taifa. Tujuze namna ambavyo umetazama dakika 90 mchezo huu umewasaidia Simba kwa kiasi gani kuelekea michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Kwa upande wako utatujuza, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.